Meantime, nitakuwa na dinywa tu, usijali.
Where? Uliyataka. Eh.
By next week I'll be good.
Eh. Aya.
Takuwa nimekauka kuma.
Eh?
He, unalamba tu.
Nini una attend?
Eh.
Haki ya Mungu.
Una attend?
Nilitoa mimba.
Eh.
Unajua kutoa mimba ni kama kuzaa.
Unaniita umetoa mimba.
Yo,
Sasa unataka ni tu? Sini,
Unaniita juu umetoa mimba.
client.
nilikuambia aje kabla ukuje?
Utaenda jela, hiyo ni dhambi.
Ulitoa mimba.
Nilikwambia aje?
Mimba ulitoa lini?
Inbox nilikwambia aje?
Ataenda jela huyu.
Nilikwambia bado na heal hapo chini, but
Ulinitext
Ataenda jela.
sikukwambia direct.
Ulinitext inbox kaniambia ulitoa mimba una heal.
Kwani hujui process za kutoa mimba?
Ah.
Lakini usijam.
Hata mimi leo nikikupea mimba unatoa?
Tapuru guys.
Kama uko nini na siwezi toa.
Ah.
Huh?
Kama umeni respect I can.
Nyege nyege hizi client ana nyege.
Mbona unatoa mimba?
Venye nilikuwa natusiwa matako zangu kwa live.
Eh,
Hata mimi nikitusi kwa zako natoa.
Na utaki kusikia mambo yangu, si nitoe.
Hiyo ni mimba navumilia tu hadi 6 months. Yenye huwezi toa mimba yangu. Ndio sasa nakutusi. Huyu alikutusi ukiwa na 1 month.
Imagine.
1 month alikutusi ukiwa na mimba. Ikifika hapo 6 7,
Mimi nilitusiwa matako zako, si ni umbwa.
utaanguka.
ikifika 8 months nakutusi tu, huwezi toa.
No.
Monster utaanguka, hauna network.
Hiyo tunakuzika.
So unataka ni design kama bado ni mbichi ama?
Mumesikia majirani? Monster utaanguka muda si mrefu, network yako inacheza cheza. Umekaa sawa sasa basi.
Haya ni.
Oh, okay, nimekumute. Iko sawa sasa. Majirani mmesikia? Hizo ni nyege ambazo zinasababisha client wangu anaenda kutafuta maex wake. Mpaka anasema kwamba eti kinembe yake inatetemeka. Kinembe inaomba maji ya kunywa. Nikamwambia client wangu tulia, unatafuta mabaya, unatafuta kwenda jela. Mpaka anafunguka mbele ya ex wake wa zamani majirani, anamwambia ametoa mimba. Client anajisahau kwamba kuna jela. Ukitoa mimba ni kosa la jinai. Hiyo ni court case. Kamiti inamwita. Namwambia client, nini unafanya? Unataka mimi kesi kama hizi ni ngumu. Client, wewe ndio unajitolea ushahidi, una band. Mambo akawa ni mengi. Alikuwa na maongezi yakiendelea. Haraka haraka, malizia. Malizia.
Unajua hapo hapo. Unajua mimi nao ukinichezea, mimi si kama hao wenye wanapatanga.
Aha.
Unajua
Mimi naweza vumilia hadi 6 months.
Eh.
ama
Navumilia ukinipiga navumilia, ukifika 7 naweza kutusi na hiyo mimba utoe kufe.
Eh.
mi nikipenda mtu, nimependa, we do everything together, but if you cheat on me, I will do you, baby.
Eh. Eh. Eh.
Ndio nakwambia unapatanga si gaidi.
I will do you.
Huyu mwenye umepata mimi nakupea mimba nivumilia unipige hata 7 months.
Eh.
Nikwambie sasa toa mimba 7 months toa.
Eh.
Toa tukuzike.
Eh.
Mimi si kama hao inapatanga.
Eh. Ni kubaya.
Bahati yako inakuanga mzuri.
Nani?
Si hao inapata tu 1 month na nyenyekea hata ukiniambia nipike napika. Na kuoshea hadi manguo.
Hebu sikieni venye wanaume wanaingiza watu kwa box.
Na kuoshea hadi nguo 1 month, 2 months, 3 months.
Client,
Hata na ona, hata kukuosha sababu ni kuosha.
Ng'ombe loya, loya.
uoni kama unachoma, unanipa kazi ngumu?
Nilikuwa nimelewa loya, nilikuwa nimelewa hiyo siku.
Unalewa mpaka kinembe inapepetwa, inaomba maji ya kunywa, unaongea maneno mazito, unataka kunipa kesi client. Omba, omba wananchi.
Nilikuwa nimelewa kama mjinga, hata hiyo pombe bado iko hapa.
Eh? Kwa hiyo
Sikumaliza.
kwa nini ukilewa unafanya mambo ya one time? Mpaka anaingiza kidole shwa.
Lakini kuguzwa loya.
No, no, alisema kwa wewe mwenyewe.
Aliingiza akapata damu.
Si ndio sasa alikugusa? Kwani atoke na damu?
Alitoka na damu. Alitoka na damu akasema hawezi ingiza kitu yake kwa damu.
Na wewe mwenyewe kukubali aingize ni kwa sababu ulikuwa unasikia raha, kilikuwa kinawasha. Kilikuwa kinakupepeta, kinakuwasha.
Loya, nikuulize.
Punguza sasa hivi hata
Lawyer, nikuulize, ukiota unadinywa na uko na period, hiyo inamaanisha nini?
Ndio. Inamaanisha kwamba anayekuja safari atakung'oa meno. Huyo ni mwanaume unataka kumpata na atakupea mimba, lakini yeye hatopigwa kama King Masa, atakuwa anakupiga wewe na utambebea mimba.
Lawyer, lawyer, kila siku nimeachana na mtu lazima niote nadinywa na spirit mpaka nimwage.
Ayo. Hao atakuwa kama huyo. Huyo ni kama anakuja kwenye maisha yako. Na kama unaonekana
Yaani inamaanisha nataka kupata mtu mwingine.
unataka kupata mtu mwingine, lakini yeye atakuwa anakupiga. Utabeba mimba yake, lakini yeye atakuwa anakuchapa. So sijajua
Niko in Kenya na niliota bwana yangu.
bwana yako yupi.
Niliota mwenye atanioa, niliota mwenye atanioa na simtaji jina na bado ananingojea mpaka leo na ako Amerika.
Hapana. Ukioa na si yule mwingine wa ile namna gani? Huyo hawezi.
Nakuambia niliota bwana yangu ati amenipeleka kwetu na nilikaribishwa na kwao pia nikakaribishwa, ati tulikuwa tunatembea kini hold huko kwa soko yetu ya Usago.
Kwani client umeheal?
Eh.
Yani hata mwezi haujaisha umeshapona tayari kila kitu mwezi.
Wewe una expect nini? Nikufie mwanaume mwenye nilipata kama Nadinya? You expect me to die?
Ala.
Una expect sasa nililie King Masa, nilie, nikilia nitoe damu ama ndio niseme nimeachwa?
Thank you my sister.
Nimekuambia niliota bwana yangu mwenye atanioa. He, hizo past imeshapita lawyer, one week tumeheal.
Sasa haujui kama yuko jela huyo wa Amerika. Ngoja nakuja chai yake nakuja kukupea chai muda si.
Wewe hujasika waya, hujasika waya.
Ngoja ni
Siku yenye utasika waya sauri yako, mi sikuambii ni nani. Hujasika.
si yule nani screen recorder.
Ona, niliota amenipeleka kwao, nimekaribishwa na soso yangu, na huyo soso alikuwa na meno refu na macho kubwa kubwa,
Niko live sio.
Alinikaribisha lawyer. Lawyer, niliota bwana yangu, niliamka nikasema wow God.
Sasa mimi naona bwana nani ndo nashindwa kufocus na chai ya leo.
This is
Ngoja nimalize na client. Naona bwana Zaki Kapela ndo anakukujia.
Mi Zaka akikuja siwezi kataa, nitaingia box.
Oh, uko kwa live, so ngoja nikuweke hapa. Uko wapi mbona sikuoni?
Ati shosho vampire.
Huyu hapa.
Ati menace.
Sasa usiku no. Mm?
Ai. Sasa client mute ni focus na chai kidogo, then nitakupatia mic. Sikiliza kwanza kinachoendelea au shuki. Haya. Niingie kwenye mood sasa.
Hello.
Hello.
Mm? Wa, niko mlevi jamani.
Sio?
BOSSKHAN.
Ndio.
Hi. Uko aje sweetie?
Niko poa sana.
Handsome boy.
Handsome boy wapi na unasafiri ghafla.
Ui. Ah, hapana mimi si nilikuwa nene jamani.
Unaenda Mombasa bila kuniaga.
Si nilikushow. Sina kushow ingi. You know that. You know that.
Sasa ilikuwaje na sio umepigwa tena hujaniambia?
Sijapiga mimi.
Ilikuwaje?
Ngoja nifungue kamera. Sasa niko hapa nakula mogoka, unajua this is life.
Fungua, nina chai moto na kuna chai moto nataka kumwaga muda si mrefu. Funguka. Niambie ilikuwaje kwaje unatoka Germany na mimi najua Germany una mtu wako. Watu wanasema kwamba eti ni nyege zilikuwa zinakusumbua mpaka unaenda mpaka Nairobi ukapigwa nani Mombasa ukapigwa. Nilijisikia vibaya.
Ah, ulisengenya. Leo yake nisengenya nilipata ifuatia amenisengenya msengenya. Leo usengenya client.
Na kusengenya kwa sababu najua kikiumana mimi ndo nitasimama na wewe.
Najua mimi ndo baki hata huwa niko relax. Sasa nipate story basi. Hebu salimiana maana huyu pia ndio tulikuwa nacho tukipigwa. Tafanyaje maisha yenyewe ndo haya.
Hi.
Ai, wewe njoo nikuone mrembo kidogo.
Viewers. Mambo poa, mashallah, mtoto poa hiyo. Mashallah, Sandro mpata wapi huyo?
Ah, ni best friend wangu ai.
Mbona unampaka lipstick sasa?
Vitu kula mogoka, lazima tuwe turembo.
Tunataka lips ziwake.
Ya pale bebi wangu ameketi pale, bebi wangu na bebi wake.
Hao ndio nyota iwake.
Aha.
Waka! Jamani, nyota waka. Napenda.
Magari.
Okay, Sandra.
Magari waka.
Ngoja basi twende nalo.
Sasa
Funguka.
Ulikuwa unanitafuta, si nimekuja mwenyewe mwenyewe, mimi najiletanga, sio shida zangu.
Sasa mute hapo nimalize haraka haraka then twende kuna kitu nataka kuongea yani.
Kwa hivyo nizime kamera, maana sitaki kuzima.
Uzime uende wapi? Baki hapo hapo. Haya. Naomba kuingia kwenye mood kidogo, mambo mushkila kidogo. Oto oto. Wewe. Asante sana DJ Oto Oto. Majirani sana, majirani poleni sana popote mlipo duniani. Mambo yakawa ni mengi sana. Baada ya mwanamume mmoja ambaye jela kwa siku ya pili leo asubuhi na mapema, pesa za kusanywa ndugu jamaa na marafiki kutoka hapa Amerika kwenda kumchangia kumtoa jela. Majirani, yasemekana kwamba Samiri akataa kutoka baada ya kipande cha sabuni kubanana katikati ya matako yake. Inasemekana Rafumuli Zida mwanamke na kuanika kinembe yake kwa platform. Majirani, inasemekana kwamba Rafumuli alichukua sabuni inaitwa Give akamuingiza kwa mwisho wa siku kutembea imekuwa ngumu. Tunasubiri kesho panapo majaliwa ya Mungu, kama inawezekana tukutane naye kotini atueleze kwa nini anaanika vinembe vya wanawake hapa kwa platform. Aidha, haikuishia hapo majirani, aliyekuwa mpenzi wake Ambilikimo Masapilo aka Hanabenta aka Kimrembo Kikojozi aamua kuja na kilio cha kufa mtu, kilio cha kumkata kuku manyoa. Majirani, Hanabenta amelia, mimi mwenyewe nasikia kulia. Majirani niokoeni, nasikia uchungu. Hanabenta, sijui nimsaidie kulia. Majirani, Hanabenta kama mnavyojua anakaribia kuhama hivi karibuni, na ghafla bin Vu alivyosikia mpenzi wake au laazizi wake sukari wa moyo wake ako jela, aliamua kulia kilio cha mpiga kuku. Hapo hapo Geoffrey Shengazi Emeka kutoka Germany akaamua kuingilia kati, akasema yeye amefurahia. Amefurahia kwa sababu Geoffrey hajawahi kumpenda Hanabenta hata kidogo. Geoffrey, chukua mic uweze kutueleza tukisubiri Hanabenta kuingia ndani ya studio.
Babe, sweetheart.
Leteni Geoffrey.
Unafurahia yeye kushikwa ama hujafurahia?
Oho. Mi naweza kufurahia because alikuwa ameoa mtu siku anapenda.
Mtu mgani?
Alikuwa na date mtu sikupenda kwa maisha yangu, sio naweza furahia.
Mgani huyo?
Nani?
Si anapenda.
Mgani huyo amedate kadhaa?
Sikupenda anapenda by the way.
Yo.
Jamani,
Hatuko kwa story mwenye ameanika hizi picha zenye ameanika, wachana na Hana.
ndio.
Lazima nifurahie kwa ule mwenye alikuwa na mdate.
Sasa we kwa hiyo hujafurahia kwa ajili amekuja kuleta tuputupu ya watu humu ndani. Wewe umefurahia kwa ajili yako ndani, kwa ajili alikuwa na date mtu ambaye upendi.
Sasa unajua si, mama
Majirani, kama mnavyosikia, huyo ni shangazi kutoka huko Germany kwa mafyetu Fyetu ambaye mambo yake ni magumu, lakini ukimsikiliza lazima utaenjoy. Anadai kwamba amefurahia Samiri kukaa jela na hapo hapo hakuwahi kumpenda Hanabenta. Ghafla bin Vu nikapata ujumbe kutoka kwa kamanda.
Kamanda kaniambia, Jenerali Otis, kipenzi cha warembo, kipenzi cha watu, naomba unifikishie waumini wako huko TikTok na mitandao yote kwamba wanikome, waachane na mimi. Jenerali ni mmoja kama mnavyomjua, ni kamanda kutoka kanisani huko, kama mnavyojua sauti yake ndo huyo. Tueleze ujumbe.
Who are you?
Ehe.
Arrogant. Who are you? Wewe ni nani tu? Hiyo tu mapesa uko nazo tu, mtakataka.
Nashangaa.
Hizi mtakataka uko nazo, una kiburi. Hiyo kiburi watu wako nacho.
Kanyaga.
Usifikiri kila mtu ataingia kwa kiburi chako.
I wonder.
Mimi naitwa James Maina Ng'ang'a.
Kanyaga.
Ninakujibu kwa sababu nimeona umeni attack for no reason. Kwa nini wewe unani attack mimi?
Kanyaga. Kanyaga pasta.
Mimi si politician.
Kanyaga.
Mimi si mganga.
Nashangaa.
The arrogant you have itakupikisha kwa mawe.
Nilijua.
Mjukuu wako atajua.
Ehe.
Ninaongea kama mtume, ready to face anything you plan. But nakwambia mi naongea na kiroho. I control spirit. Na control spirit. Nikiwa hapa hapa nitai control.
Kanyaga.
Na kama haitakupata hiyo jiwe, Mungu hakuniita. Na hii nimeiweka kwa trade. Wewe unainuka kwa sababu uko na wafuasi wengi kwa Twitter.
Tapuru. Huo ni ujumbe kutoka kwa kamanda akiwauliza who are you, what are you? Who are you? What are you? If you know, you know. Akiwaambiwa kwamba wakae mbali na yeye atawakanyaga ile mbaya. Ghafla bin vuma jirani, tukienda haraka haraka sana, mrembo kuliko warembo wote duniani, lakini kasoro mke wangu ajitokeza na kunambia, BOSSKHAN, asante sana, uliweza kunishauri na maisha yangu yanaenda vizuri. Si yeyote ni mrembo aitwaye Trisha Khalid. Popote ulipo majirani, tumpigie makofi. Ni mwanamke ambaye anajitambua, ni mwanamke ambaye hataki maneno na watu, ni mwanamke ambaye hapa katikati alikuwa akikanyagwa sana, akichokozwa, but at the end of the day mwanamke huyu aitwaye Trisha aliamua kukaa kimya, akafocus na maisha yake, akaamua kufanya mambo yake chini kwa chini. Leo ameamua kunipa maua yangu. Makofi kwake. Trisha, chukua mic please tafadhali. Trisha Khalid, karibu sana.
Wallahi billahi nilifungukiwa na milango, milango ya heri yalifunguka. Alhamdulillah, never go back, never, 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 never. And I think it's true. Not everybody needs to know your side of story. Just let go.
Yes.
I swear to my own God, bro, you directed me. Yani njia sahihi. Thank you so much. Thank you. Because I swear nilikuwa nataka kila time nikitaka kuja live nikimwambia ananiambia koma. But it's true, not everybody needs to know your side of story. Let people believe what they want to believe.
Yeah.
At the end of the day, silisha. Then, so long as the few people, the few individuals know the truth about you, your person knows the truth about you, that's important. The rest, at the end of the day, whether you do good or bad, people are still going to judge you.
True.
Settle buy lunch. Ha!
Hayo ni maneno ya mrembo aitwaye Trisha Khalid akiniambia BOSSKHAN, watu wanakuona kwa kamera ukijifanya azonto, but at the end of the day hawajui wewe ni nani. Nimekushukuru kwa wema wako, Mungu aendelee kukutunza na ushauri ambao ulinipea umenisaidia zaidi na zaidi, na nitaendelea kusonga mbele. Tangu uliponipa huo ushauri, mambo yangu yanaenda vizuri na maisha yangu yanaenda vizuri na kamwe sitorudi nyuma. Makofi kwa Trisha Khalid. Majirani, hatukuishia hapo, vita ikaendelea. Kama mnavyojua, hivi karibuni kuna vita ambayo inaendelea, moto waka, shetani waka, kinembe waka, biriani waka, mavuzi waka, kila kitu ni waka. Tumerogwa ya kutosha kwa mtandao, lakini sasa basi tumekubali walioturoga ambayo ni Nyarkwa Janeko na Jennifer. Tukubali kwamba pia ni binadamu, la kitendo walichokifanya sio kitendo kizuri. Mambo ya kutuwakisha moto bila kupenda. Ghafla usiku nalala naamka mavuzi yamenyoweka, nikiamka tarimbo inaanguka kule. Mlitufanyia vibaya, lakini at end of the day tumewasamehe na hii kitu itoke. Na kama mnapenda Mungu, murudie Mungu. Mungu ni mweza juu ya kila kitu. Popote alipo Amali Sonko, Amal Sonko, chai ilikuwa ni tamu, chai ilikuwa ni nzuri na evidence, lakini kadri unapozidi kwenda nayo mara kwa mara unaharibu chai, inakuwa jaba. Chai inakuwa jaba, mwisho wa siku sasa utatasababisha watu wanakuchoka kwa haraka, kwa sababu hiyo ni biashara ambayo mna advertise. Badala ya kumadvertise Mungu, mna advertise uchawi. Sisi hatukubali uchawi, tunamwamini Mungu. Punguzeni hiyo kitu, mambo ya wakawaka. Wakawaka inatosha kuwa wakawaka. Nyarukwa Janeko, wewe ni binadamu, Janifa pia wewe ni binadamu, mumrudie Mungu, mgundue pale mmeingizwa kwenye mtego wa shetani na hakuna asiyesameheka. Mimi kama majirani nimewatoa kwenye listi, nimesema Mungu awasamee. Asanteni sana, makofi. Aidha, kuna vita nyingine ambayo inaendelea majirani ya kwamba Menas aliniibia coins. Steve Nice afunguka maneno mazito sana na kudai kwamba majirani, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, aliibiwa coins zake zote, akabaki makende matupu. Na mimi natuma ujumbe haraka haraka, ujumbe umfikie Steve Nice kwamba mimi sikuibiwa chochote kwa sababu sina nilichowakopesha. Sitowahi kusahau wema niliotendewa na akina Monster, wakina Roach na wenzake wote, wakina Menesi kama wewe, mlinitendea wema, na tunaamini kwamba TikTok ukitumiwa gift lazima itakatwa. So kama ilibaki nusu, ni Mungu alipanga. Hakuna chochote kinachofanyika katika maisha ya binadamu Mungu hajapanga. Sasa basi, muache kusema niliibiwa kwa sababu mimi sikuwahi kuwakopesha. Naheshimu hao watu mpaka mwisho wa pumzi yangu. Walinitendea wema na siku zote wema wa mtu hauozi. Steve Nice, kwenye vita zako naomba uniondoe. Makofi kwangu tafadhali. Aidha, watu wa Mlima hoye. Urima kuna chai kidogo, naomba muweze kupokea chai. Wote wote waletea chai watu wa Mlima, huku nikipata muda wa kunywa maji ya kunywa. Asante sana.
Ngĩkĩrĩ na gathĩna kamwe, waru yakwa ĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩhithĩte, njũkĩraga kĩroko kũmĩgucia nda. Rĩu ĩmwe nĩ ndungu mũno, thĩna ũngĩkorwo wĩ kĩ?
Aha.
Na wa kerĩ, he hĩndĩ njĩrĩga kũheo kamee nyambũranie ĩ.
Yes. Yes.
Ngĩra mũirĩtu ũcio nĩakanyire waru ciakwa tũgĩka ka doggy style cikĩhitha. Rĩu ngũragia kana he ũndũ hihi ingĩkorwo hihi nĩ ndamũigĩte ũru kana no waru ciakwa nduhu njuhu. Ĩĩ tafadhali.
Waru icio nĩ ciahũraga makobi tina makobi.
Ciagamba hanini ta o rĩmwe mũirĩtu agĩcirũma na ngĩciaga. Ndarĩ na ihinda iritũ mũno kũcigucia tondũ ndagucia ndaiguire.
Mambo ni mengi, masando machache. Watu wa Mlima hoi, makofi kwenu tafadhali. Mambo ya nyege yako kila mahali, mambo ni mengi, burudani ni nyingi. Ghafla bin vu, vita kubwa yaibuka. Vita kubwa yaibuka kati ya Mwiti akipigana vita na Amal Sonko, wakipiana matusi kubwa kubwa na matusi ndogo ndogo. Wawili hawa kabla hawajaja, naomba kumkaribisha mwanadada mrembo kuliko warembo wote kutoka Ukambani, naye si yoyote ni Sakina wa Kitui, aweze kutukanyagia Amal Sonko kidogo, mambo yakienda. Walikuwa wakikanyagana wao kwa wao. Sakina wa Kitui, karibu ndani ya studio.
Nataka hiyo amka.
Wewe amka maiti asubuhi bwana.
Nimekuja kuonyesha watu wewe ni kibaka, utababaisha watu wa Nairobi lakini wa Mombasa wababaishi.
Amka, mimi ni kibaka. Mimi ni kibaka. Tena mimi ni kibaka mkubwa sana.
Mbona nilipokuuliza mara kwanza ulikana?
Nilipe 500 kwa ajili.
Nilipokuuliza mara kwanza mwanzo mbona ulikana?
Nilipe 500 kwa ajili. Nilipe 500 kwa ajili. Nilipe 500 kwa ajili.
Lakini kwa nini unawasopoa? Kwa nini unawasopoa?
Nilipe 500 kwa ajili. Nilipe 500 kwa ajili.
Kwa nini unawasopoa?
Ni waganga ni wachawi walikwenda wakaroga.
Unawasopoa kwa kipi?
Kweli waliroga.
Tap tap the screen.
Wewe utafirwa wewe.
Waliroga. Ndio.
Utafirwa wewe, watakufira, watakuakikia wewe usipochunga wewe.
Nipigwe na nani? Wakalifaza wenyewe wananiogopa. Wakalifaza wenyewe wananiogopa.
Wanakuogopa kwa kipi? Unaogopa kwa kipi?
Tumana. Tumana mkalifaza yoyote.
Anakuogopa nani? Chachu gani akuogope?
Tumana.
Tapuru.
Chachu gani akuogope?
Tumana.
Akuogope.
Ewe, tumana mtu aje.
Ewe nini sasa?
Tumana. Who are you?
Mimi nchumane, nachumane kwa kipi?
Wakali kwanza.
Na kusopoa umeleta stori za Anabenta za urongo.
Tomorrow na hata kesho niende bench. Kesho niende bench.
Nyakwar ukawa unamfichia za urongo, umemtishia tisa, maanake unataka dogodogo we.
Kesho niende bench. Kesho niende bench. Wewe kesho niende bench.
Vita zao zilikuwa ni kubwa, lakini at end of the day mwanamke huyo kutoka nchini Uingereza aitwaye Sakina wa Kitui, mrembo wa Kikamba, aliamua kukanyaga na kupepeta. Mambo yalikuwa ni mengi, masaa ndo machache. Aidha, naenda kwenye chai ambayo imenileta leo kwa siku ya leo. Naomba kuweka kitabu changu chini niweze kuongea kilichonileta leo live. Majirani, habari za kushinda, habari za tangu muda mchache uliopita. Kuna chai inaendelea kati ya Dr. Committed akiwepo Steve Nice, wakimuingiza humo Miss T, wakimuingiza humo mwanamke mmoja aitwaye na huyu mwanamke aitwaye jina lake gumu kidogo. Nani huyu? Superwoman. Mbona amejiita hivi lakini sio mbaya, ni Superwoman hivyo hivyo. Superwoman. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Ghafla binvu, hii chai tulikuwa nayo zaidi ya miezi miwili iliyopita. Majirani, hiyo chai ni ya Winnie. Winnie C ambaye mnamtambua the gifter. Winnie C yeye na Steve Nice wana ukaribu sana. Nasoma chai nilotumiwa. Na hii chai nimetumiwa na watu wengi sana, lakini nilikuwa naitambua. Naomba kufunguka. Watu wanadai kwamba Dr. Committed yeye ni mbaya, anafitinisha watu, but at end of the day ukisikiliza chai ambayo imemwagika leo na Steve Nice ni zero brain. Steve Nice amekuja aki-accuse na akiongea maneno mazito kuhusu Dr. Committed, but at end of the day akazunguka huku upande wa pili upande wa kushoto, lakini nia ni kumprotect Winnie C. Chai inakuja inasema hivi, majirani, hiyo chai ya Winnie C na Steve Nice. Steve Nice na Winnie C ni marafiki sana wa karibu sana. Na Winnie C, kumbuka jirani, amenyonga na John Tez, the guy from Australia.